Una shida gani? Umesahau taratibu za kilingeni?
Samahani mama, nataka kujua una malengo gani na wale vijana?
Lengo langu mimi kuwapatia kile wanachokitaka.
Kama ni hivyo, mbona tiba hizi zimekuwa ngeni kwangu?
Haya ni majukumu yangu mimi, sipendi kuniingilia. Ondoka. Toka nimekwambia. Ndundu watengwani. Ndundu. Vipi mkuu?
Nisikilize Bitisima. Kijana aitwaye Lena naomba atoke mara moja. Atatukwamisha shughuli yetu. Tena nitakuja kumchukua mwenyewe.
Sawa mkuu.
Jamani, yani hali ya hewa ya huku imetulia, kupo kimya, unasikia sauti za ndege tu.
Alafu nikuulize kitu. We umejifunzia wapi mitego ya kwale?
Oh, hii mitego alikuwa ananifundisha mama yangu wakati mama tukienda shamba kipindi kile, naenda kula, tulikuwa tunalima mpunga. Sasa alivyofariki marehemu mama, kama ameniachia ujuzi huu, lakini mzee alikuwa hapendi sana mimi anifunze funze.
Mbona toka utege hujapata hata kwale moja?
Oh, si kile utakachotega lazima upate, muda mwingine unakosa.
Kwani samahani kwanza brother, kwani kila unachoulizwa lazima ujibu?
Uko sahihi?
Kwa nini ukosi majibu alafu ni uongo mtupu unaomjazia mwenzako?
Haya, inaonekana kichwa changu unacho wewe.
Kwa wale wametega watu wengine, wewe una kazi ya kuiba tu kwa wale wanaponasa. Sasa umeleta mada tu, mimi marehemu bibi, sio bibi kanifanyeje, sio ashawahi kunifundishaga nini?
Ah, mimi najua mtu na mpinzani wake. Sasa nitakapokuwa nimemnasa kwale.
Kuna mambo mengine ukiulizwa inabidi ukae kimya tu. Mimi sikuwa na cha kuongea, nikaanza kukaa kimya na nasikiliza story zenu.
Sikiliza. Bwana wewe, kwanza ninasikia kama kasha nasa huko.
Bwana, unatumia tafsida kuficha vitu. Kama kuna harakati zimekubana, unaenda kupata starehe, sema mimi naenda kupata starehe.
Sawa. Sio harakati. Mimi nawaambia nitakaporudi na Kwale. Tena nitakaporudi na Kwale naomba msiombe.
Eh? Naenda kupata starehe, sema. Sasa habari za kusema naenda kuangalia kwale, kumbe unaenda kuchafua mazingira.
Nyie mnawezana?
Sawa bana.
Angalia sana.
Sawa bana.
Rawiso. Yaani usiku unaota njozi ambazo naweseka sana. Na imani bila hiyo kinga hii. Yaani marehemu babu kaniachia dawa moja kali sana. Bila hii kinga.
Sasa brother, nakuwa na mashaka na wewe kama huyu brother aliyetoka hapa. Unakumbuka kuna kipindi ulinisimulia kwamba bibi, marehemu bibi yako sio bibi yako sio ndo aliyekuachia.
Nakumbuka.
Eh? Leo tena marehemu babu. Ina maana wanabadilika kila siku.
Rawiso, siku hiyo nilichoka. Yaani hadi akili zilichoka.
Sasa hata habari za ndoto kwa unazoniambia unaotaota ziko sahihi kweli?
Hivi nilikwambia bibi Kitu sahihi.
Hebu niangalia kwanza hiki kinga.
Yaani bila hiyo sidhani kama mpaka leo tungekuwepo huko. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu vinanijia usiku.
Alafu inaonekana ni ushetani tupu. Kitu hiki.
Amna, ni nguvu tu za Mungu.
Kwa hiyo naamini ndio unayokufanya wewe tulinde sisi.
Sana sana. Si kingine.
Lorena. Lorena.
Nyinyi mmeniletea mikosi mpaka mimi nimeshindwa kupata yule Kwale. Alishanasa kule. We nini?
Bro, Vya ajabu sielewi. Nilikuwa naangalia chini hivi kuinuka tu namkuta brother hapa yupo. Alafu kuna vitu vya ajabu kama vinanitokea. Yaani sielewelewi yani mpaka saa hizi.
Vitu gani? Sasa mbona mimi sivioni hapa? Mbona mimi sioni chochote hapa?
Mimi kitu tu kimenipitia tu fast alafu kuangalia Lorena hayupo.
Sikiliza bwana, mimi msiniletee mchezo wa kuigiza. Nimetoka hapa nimewaacha wote. Isije kawa kama siku ile tunatoka nyumbani tumejificha na yeye anarudisha kisasi.
PK, wakati wote tunakuwa na masiara sana. Lakini jambo liko serious brother. Brother hayupo hapa. Alafu mazingira yaliyopotea mimi sielewi.
Wewe unataka kuniambia kuna malueluwe hapa?
Mimi sielewi kabisa, sielewi. Yaani mpaka naogopa.
Sasa mbona mimi hayanitokea na watokea nyinyi? Nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Unajua mimi hata mimi hapa unavyoongea sikuelewi kabisa. Tunaanzia wapi?
Mbona tunakuwa na wakati mgumu sana?
Sasa tunafanyaje?
Mimi sielewi, yani akili imesimama kabisa hapa, sielewi chochote kile.
Sasa sikiliza, mimi na wazo. Japo ni ngumu lakini takiwa tukamshirikishe bi mkubwa.
Ila hamna namna, ndo mwenyeji wetu.
Hamna shida.
Tumlilie nani? Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie, tunakuwa kama
Maua maua mama kipenzi cha roho yangu. Maua wewe, maua unanikosha moyo sana maua. Maua maua mama kipenzi cha moyo wangu. Malavi davi maua, malavi davi. Malavi davi maua, malavi davi wewe. Nisipokuona wewe mwenzako nakosa raha. Mapenzi unayonipa naona raha. Hapa nimekosa biti tu hapa. Nisipokuona wewe mwenzako nakosa raha. Mapenzi unayonipa naona raha. Oh. Aya.
Kumbe unajua kuimba hivi.
Ni hatari sana wewe. Sogea hapa basi nikupigie songi la maana. Maana hii nimeandaa kwa ajili yako. Na mimi siandiki, mimi vitu vinakuja kichwani.
Sogea, usijali. Sogea tu, sogea njoo hapa ili unione vizuri na maana unaona mgongo tu. Huwezi elewa kitu. Na hii nyimbo nimekuandalia wewe tu.
Unaimba vizuri, kwani we ni msanii?
Ah. Wewe sema huku tu mimi sijulikani, lakini ukiingia kule chaka letu kijijini kwetu, ukiuliza tu Rawiso, hata watoto wadogo wananijua. Mimi naimba. Mimi naimba hatari. Na ndio maana nataka nikuimbie. Na hii ni ujue nimeimba kulingana na mazingira tunavyoona tu. Sio kwamba kitu ambacho cha muda mrefu, jinsi tulivyokuwa na wewe tu ndio nikapata hiyo nyimbo.
Unaweza kuniimbia tena?
Maua, wewe usijali, vitu vipo. Sikia kitu kinakuja hiki.
Maua maua wewe kipenzi cha roho yangu, maua maua wewe lazizi wa moyo wangu, maua maua wewe kipenzi cha roho yangu, maua maua wewe lazizi wa moyo wangu. Malavidavi maua malavidavi, malavidavi jamani malavidavi oh. We malavidavi maua malavidavi, malavidavi jamani malavidavi oh. Oh, mapenzi umpate upendaye tabia pendo mwendane. Ama kweli mapenzi umpate upendaye tabia pendo mwendane. Jamani, alo wewe, nisipokuona wewe mwenzako nakosa raha, mapenzi unayonipa naona raha. Nisipokuona wewe mwenzako nakosa raha, mapenzi unayonipa naona raha. Alo wewe, maua lazizi wangu, lazizi wa moyo wangu, maua lazizi wangu mie oh, kwanza lazizi wa moyo wangu, yani maua kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu, kwa ule ukarimu wako maua, napenda niwe na wewe mpaka milele. Kwa ule ukarimu wako maua, napenda niwe na wewe mpaka milele. Maua kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu, maua ni pambo langu mie oh, yani ni pambo la nyumba yangu, jamani ni pambo langu, kwanza ni pambo la nyumba yangu. Twacheni tulinge leo, twacheni tutambe sie, twacheni tulinge leo, oh, twacheni tutambe sie. Achana naye huyo, yani maua nikubalie mimi oh, achana naye huyo, atakuchanganya anakuharibu. We malavidavi maua malavidavi, malavidavi jamani malavidavi oh. Ukinibeba ninaona la, ukinishika yani ndo bala, ukinibeba ninaona la, unaponishika mwenzako yani balaa. Maua kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu, maua ni pambo langu, yani ni pambo la nyumba yangu. Kwa ule ukarimu wako maua, napenda niwe na wewe mpaka milele. Kwa ule ukarimu wako maua, napenda niwe na wewe mpaka milele. We malavidavi maua malavidavi, malavidavi jamani malavidavi oh. Ukinibeba ninaona la, unaponishika yani ndo bala. Ukinibeba ninaona la, ukinishika yani ndo bala. Ukinibeba ninaona la, ukinishika yani ndo bala. Nikupeleke kwa baba na mama, nikupeleke kwa bibi na babu, nikupeleke kwa baba na mama, nikupeleke kwa kaka na dada.
Tunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie, tunakuwa kama mazombi, tunakuwa kama vingine, tunakuwa wakatili, tunafanya mambo ya ajabu sie. Halo mganga, usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Uko wapi Rawiso? Uko wapi Renan? Uko wapi PK?
Rawiso, mbona uko hapa? Na alafu mbona mko hivi? Mwenzenu Lena yuko wapi? Mama, mbona hao vijana wamebadilika na mwenzao mmoja hayupo? Kulikoni?
Mi sioni kama kuna mtu aliyobadilika kuwa ni mzungu. Mi naona huyu mwenzao ni mwindaji, ameenda kuwinda. Na atakuwa amefanya makosa makubwa sana kwa sababu hakuniaga.
Kwani mama, matibabu yao yanakamilika lini?
Kwa nini unafuatilia sana kazi zangu? Haya hayakuhusu. Na kufuatilia sana kitakachokukuta usiniulize.
Yaani wewe umeniacha kule peke yangu, umekuja zako. Muda wote wewe ni mtu wa mawazo mawazo tu. Kinachokusumbua nini?
Bro PK, haujakosea, uko sahihi sana. Na mawazo mengi sana. Mimi najua kabisa fikra kwamba Maua atakuwa anajua ndugu yetu yuko wapi. Na ndugu yetu Ikinga ilikuwa inamsaidia sana. Kwa hiyo naomba twende tukamuombe Maua atusaidie kumpelekea ndugu yetu Ikinga ili msaidie alipo.
Nimeamini ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wahenga walikuwa na maana yao sana. Mimi wewe nilikuwa najua hivyo kuwa na bichwa lako kubwa unawaza vitu vikubwa. Kumbe uwezo wako wa kufikiria ni mdogo.
Baada ya kufikiria jinsi gani tunamtoa ndugu yetu turudi tulikotoka, wewe unawaza ukamuombe tena. Wewe unadhani mtoto wa simba atakuwa mtoto wa panya? Mtoto wa simba wa simba tu. Nimepata wazo. Hebu naomba nione kwanza hiyo unayosema ni kinga hii. Sasa hii nini? Si shanga tu hapa wasanii wametengeneza hii, watu wale wa kutengeneza vitu kama hivi, wamechonga, wamepangilia hapa rangi nyeusi, njano, nyekundu, kijani, ndio hii kinga hii. Huu si uchafu? Fikiria, tumia akili. Mimi siwezi kushiriki uchafu kama huu. Unawaza.
Ama kweli jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza.
Tamaa ya maisha inanifanya niteseke na njaa pamoja na kiu ya maji katika msitu mnene. Pia inasababisha nitengana na marafiki zangu kwa sababu ya tamaa ya maisha, kumiliki magari, majumba na vitu vingi vizuri pasipo kujua njia sahihi ya kuvitafuta hivi vitu. Naamini kweli majuto ni mjukuu, na siku zote kwa Mungu toba ipo wazi. Basi sina budi ya kutubu makosa yangu, Mungu wangu anisamehe na niweze kunisaidia nitoke hapo salama.
Maua, siku zote kidole kimoja hakivunji chawa, na leo ndo nimeamini maana huu msemo. Nishahangaika sana, tushayumba sana, hakuna mtu mwingine wa kutusaidia zaidi yako. Tunaomba tusaidie.
Rawiso, mmeongea sana, kwani mnahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Hitaji langu kubwa ni kutaka kujua wapi alipo ndugu yangu Renas. Na kingine, kama utakuwa unajua kuna kinga yake ambayo ilikuwa msaada mkubwa kwake, naomba nikukabidhi umpelekee.
Kuhusu alipo nitakwambia, lakini kinga utampelekea wewe mwenyewe, ila sio rahisi kama unavyofikiri wewe.
Sawa Maua, mimi nimekuelewa na nitajitahidi kumwelekeza na blaza ili tu tukamsaidie ndugu yetu. Japo unanitisha kidogo unavyoniambia sio kirahisi, lakini kwa vile si ni wanaume tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kufanikisha jambo hili, maana tuelewe nini hatima ya ndugu yetu. Tushazoea kwa watatu sisi, leo tumebaki tu wawili na hatuelewi. Na Bibi Simba tukimuuliza hakuna majibu anayotugawia.
Sasa Maua, tunaenda kupima dawa. Nasikia mwanangu? Mbona umesimama? Nakuuliza kwa nini umesimama?
Mama, toka nizaliwe sijawahi ona tiba kama zile unazowapa wale vijana.
Na mimi toka nikuzae hujaniuliza swali la kijinga kama hili. Ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Kwani wewe una mahusiano gani na wale vijana?
Kwa nini ameniambia msemo kama hiyo? Au kuna kitu kagundua?
Sasa.
Brother tulia. Vipi?
Nilikwambia mimi mkataa pema siku zote pabaya panamwita.
Uoga wako tu. Tungevumilia pale ambapo tungeweza tu.
Uoga, wewe mbona ulikimbia?
Mimi nimekimbia si kwa sababu ya ile uoga wako tu.
Ya nini malizia wewe mbishi.
Uoga wako tu. Uoga wako tu. Vitu kidogo tu tayari huyo.
Mimi
Ama kweli nimeamini msemo wa wahenga usemao, adui shujaa ni bora kuliko rafiki muoga.
Kwa hiyo mimi rafiki muoga.
Ndiyo. Kumbuka uoga wako ndio tutafanya tukimbie ovyo ovyo. Tungevumilia kidogo pale tungefanikisha tu.
Wewe bwana sikiliza. Wewe tena ishi hapa hapa. Unataka kunitia moyo ili turudi tena kule? Wewe kama unaweza nenda mwenyewe. Mimi siendi. Ha? We mtu gani wewe ueleweki wewe? Nilikwambia mimi. Oh, twende kule tutafani ya kwapi? Sio poa kule. Oh.
Uoga wako tu wewe. Ee Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tunaomba umlinde rafiki yetu katika msitu mnene. Alafu pike wewe uoga wako tu, alafu ujue unaniacha msituni huko. Maua, hicho ndicho tulichokutana nacho.
Poleni sana kwa kilichowakuta. Msijali, nitawasaidia. Ila niahidi hutoniacha, maana najua nini kitakachonikuta.
Maua, tusaidie kwanza, alafu mengine yatafuata. Nishakuwa mazingira haya na nishakuwa na wewe na siwezi kukuacha.
Ugali kapika Maua.
Inawezekana na wa moto.
Ah, kana na wivu huyu.
Mtoto atakuwa nayo wa moto sana.
Ushaanza upumbavu. Rawiso, nataka kujua hivi kwani kile kidani kina maana gani?
Aliyekuja bila hodi na ataondoka bila kuaga. Wewe kidani cha nini? Tule ugali.
Sikiliza. Mimi na maana yangu. Nataka kufahamu ili niwe na imani kama ulionayo wewe.
Imani ndo nini?
Vizuri. Imani ni kitu ambacho anaamini mtu.
Mbona unataka kuamini nini?
Mimi nataka kuamini hicho unachoamini wewe.
Mbona unataka kuamini nini?
Si nishakwambia? Nataka kujua hicho unachoamini wewe na mimi niwe na imani.
Bwana, tule ugali wa imani ya nini imani imani. Tule ugali.
Kwa hiyo ina maana?
Sasa blaza mambo gani haya bwana?
Ah, nisikilize. Mimi nataka kujua hicho unachoamini wewe ni nini.
Sasa ugali hapo sasa kuna kazi. Sasa ugali. Unajua brother, kile kidani kilikuwa kinga ya Renard. Na aliwahi kunisimulia siku moja kwamba aliachiwa na babu yake kama sikosei. Sasa kidani kile kilikuwa kinamsaidia Renard na sisi wote kiujumla. Kwa hiyo jambo la msingi Rena apate ile kinga yake kwa sababu ndio ilikuwa inamlinda.
Sawa, mimi hapa nimekuelewa. Lakini sasa mbona mimi haijawahi kuniambia? Siku zote tunaishi pale lakini hujawahi kuniambia, hata yeye hajawahi kuniambia.
Sawa, ndio hivyo, sio muda wa kulaumiana, inabidi tusaidiane.
Sasa hapa hamna kingine cha kufanya.
Tumlilie nani? Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie. Tunakuwa kama mazombi, tunakuwa kama majini, tunakuwa wakatili, tunafanya mambo ya ajabu sie. Halo mganga, usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Uko wapi Rawiso?
Pole, usijali, utatoka tu hapa.
Asante.
Maua, Maua, njoo.
Be. Be mama.
Ulikuwa wapi? Unanisaliti mimi? Kwa nini unanisaliti?
Mama, mimi nilikuwepo hapa nyumbani.
Nyumbani wapi? Kila mtu ana muhimu na mwenzie. Kwa usaliti unanifanyia ili mambo yangu yasiumbe. Mimi sita sita kukuua. Na siku zote lake mtu halimtapishi bali la mchefua, lakini mimi kwangu litanitapisha. Haijalishi mti una matunda matamu kiasi gani, lakini uko katikati ya uwanja na nataka kujenga nyumba, lazima ni ukate tu.
Tumlilie nani? Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie. Tunakuwa kama mazombi, tunakuwa kama majini, tunakuwa wakatili, tunafanya mambo ya ajabu sie. Halo mganga, usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Uko wapi Rawiso? Uko wapi Renan? Uko wapi PK? Uko wapi Rawiso? Uko wapi Rena? Uko wapi Rena? Uko wapi Rawiso? Uko wapi PK? Uko wapi Rena? Tumlilie nani? Ukishatunywesha dawa, ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukishatunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie. Tunakuwa kama mazombi, tunakuwa kama majini, tunakuwa wakatili, tunafanya mambo ya ajabu sie. Halo mganga, usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Uko wapi Rawiso? Uko wapi Renan? Uko wapi PK? Uko wapi Rawiso? Uko wapi Rena?
PK? Alo, bora nirudi gereji. Alo, bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Tumlilie nani? Oh, tumlaumu nani? Tumlilie nani? Ama kweli mtaka uzuri uzulika. Ama kweli mtaka uzuri uzulika. Uko wapi Lena? Uko wapi Rawiso? Uko wapi PK? Uko wapi Lena? Tumlilie nani? Ukisha tunywesha dawa na sisi tunabadilika. Ukisha tunywesha dawa na sisi tunabadilika. Tunafanya mambo ya ajabu sie. Tunakuwa kama mazombi, tunakuwa kama majini, tunakuwa wakatili, tunafanya mambo ya ajabu sie. Alo, mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Mganga usifanye hivyo mganga, weza kusitubadili mganga. Uko wapi Rawiso? Uko wapi Renans? Uko wapi PK? Uko wapi Rawiso? Uko wapi Lena? Uko wapi PK? Alo, bora nirudi gereji. Alo, bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Tumlilie nani? Oh, tumlaumu nani? Tumlilie nani? Tulipofika Pokelewa vizuri, tulikuwa tunakula na tunakunywa vizuri. Nakumbuka tulipofika, tulipokelewa vizuri, tulikuwa tunakula na tunakunywa vizuri. Jamani, oh. Alo. Tumlilie nani? Oh, tumlaumu nani? Pale tiba zilipoanza na mambo yakabadilika, pale tiba zilipoanza na mambo yakabadilika. Jamani, oh. Umempoteza ndugu yetu Lena, hatujui wapi alipo. Umempoteza kipenzi chetu, hatujui wapi alipo.
Kubwa. Leo vipi? Ngoja ni shauriane na halmashauri. Leo nimekusitizia huduma. Leo huduma
Mama, shuka hapa.
Mimi sina makuu.
Subiri. Maua na mbeba
Maua mimi nguvu nazo. Mama shikatu.
Hapa mama.
Tulia bwana wewe.
Sasa nini? Yeye hii udhamini tu.
Udhamini wapi? Wewe uko wapi udhamini? Kaa hapa.
Kila kampuni ina wadhamini. Mimi si mdhamini wako.
Raha hizo.
Unabeba mambo si umri wako.
Ah, inakuuma hiyo baba. Umerudi na zero, mimi nimerudi na moja.
Kwani kuitafuta moja kazi? Kazi kuitafuta mbili. Na katika gia ngumu katika gari ni mbili.
Unachungulia chungulia thawabu hapa sio?
We nenda baba. Thawabu unaona katika thawabu za mtume ni hii tu.
Nyinyi mtakuwa lini nyinyi? Eh? Mna mambo ya kitoto kitoto.
Akaona thawabu za mtume ni hii.
Uko wapi Lena? Uko wapi PK? Uko wapi Rawiso? Uko wapi Lena? Uko wapi PK? Alo. Bora nirudi gereji. Alo. Bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Bora tuwe masikini turudi zetu gereji. Tumlilie.
Kwa hiyo njia umesha sawa.
Furaha hizi
Wewe nenda. Nenda.
Njia hii baba, nataka nirudi.
Nenda.
Nataka kurudisha wapi?
Mbona unahangaika sana na roho yako?
Huyu bado mtoto huyu.
Mambo yenyewe msaada haya unaweweseka.
Msaada watu, wewe uko wapi msaada baba?
Rawiso, mbona una mawazo sana? Tatizo ni nini?
Maua, uko sahihi sana. Kweli niko na mawazo mengi sana, na kikubwa ninachowaza kuhusiana na kule nyumbani kwenu, na kitu ninachoenda kukuelekeza au kukuuliza, inawezekana nitakukwaza au nitakuumiza. Naomba utanisamehe kwa hilo.
Kuwa na amani Rawiso, niulize tu.
Hivi Maua, yule Bibi Simba ni mama yako mzazi kabisa wa kukuzaa?
Ndiyo, ni mamangu mzazi.
Maua, kama kweli ni mama yako mzazi, kwa hiyo mara nyingi sana kinga nazo wapa watu ni
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, karibuni bana.
Niambie.
Ah, brother vipi?
Naona una enjoy.
Shemu, habari?
Nzuri.
Bwana wewe, sawa bwana.
Naona huko Kuna corona bwana wewe.
Karibuni.
Hata mimi najilaumu hivi kwa nini nimekupa mkono. Bwana, kachukua kitu nani? Wewe kaa hapa, wewe kaa.
Hamna shida.
Wewe asubirie kitu. Wewe hapa nakupata.
Unajua sio kuwahi kufika, unaweza ukapata nafasi.
Wewe subiri kitu kizuri kabisa kinakuja, heshima kabisa na adabu. Kaa hapa.
Asante sana shemu.
Wewe kwa sababu ya umbea wake mwache akae na.
Jamani, samahanini, nawakimbia kidogo, naenda kuandaandaa vitu kidogo.
Swazi maua wangu, nenda tu mama.
Bwana, msafara una neema huu.
Una neema huo.
Umepata simu? Bwana mdogo huyu. Huyu atakuwa kidogo kaondoka.
Oe. Ase, niko busy kidogo, niko na jamaa napiga nao story nini, kwa hiyo nitafute baadaye kidogo. Poa.
Huyu kuna mzizi katoka nao kidogo ni. Baba.
Mtoto mganga.
Samsung.
Bana acha bana.
Haya bwana. Niambie.
Sikilizeni ndugu zangu. Siku zote kenge hasikii maumivu mpaka damu zitoke masikioni. Wakati mwingine itakiwa tuige kwa mfano. Pia ni bora kufa macho kuliko kufa moyo. Lakini sisi imedhihirisha wazi kuwa tumekufa macho na moyo wenyewe. Sasa wanaume wa ukweli haitakiwi kuishi hivyo.
Ni kweli hakuna masika inayokosa mbu. Na siku zote mtaka cha uvunguni sharti uiname. Mara zote uoga wako ndio umaskini wako.
Bro PK na Renas, mimi nimewaelewa sana kama mnamaanisha nini. Ila siku zote mtaka uzuri huzulika na mkataa pema pabaya panamwita. Ninachoona ndugu zangu, tufunike kombe mwanaharamu apite.
Rawiso, nakubaliana na wewe. Ni kweli tufunike kombe mwanaharamu apite. Tuliyopitia kule tuyafunike, maana yale yote ni kama umande tu ule wa asubuhi. Cha msingi tumtafute mtaalamu mwingine, twendeni.
Ehe. Sikiliza. Mimi kuna babu mmoja namfahamu. Na yule babu kama tunaweza kwenda, anaweza akaturekebishia mambo yetu yakawa mazuri tu.
Ni sawa ndugu zangu, penye nia pana njia, ila mimi naomba mnisikie kidogo. Siku zote riziki hutoa Mungu na kila mtu atapewa kwa wakati wake. Tumefanya mambo mengi sana lakini bila mafanikio. Jambo la kumshukuru Mungu, tuko salama mpaka leo, na ni kweli tunaweza tukaenda sehemu nyingine tukafanikiwa, na kulingana na kiu yetu ya utajiri tukapewa vitu au tukapewa kitu chochote kile cha kutumia, labda tunakunywa au tutaweka ndani kwetu, na sisi kwa sababu hatuelewi tunajikuta tunapoteza watu wetu wa karibu, kwa sababu hawa waganga mara nyingi unaweza ukapewa vitu ukaambiwa hii ni kinga, alafu mwisho wa siku ile kinga inaanza kukutafuna wenyewe au familia yako.
Yaani Rawiso, kati ya siku umeongea point, leo umeongea.
Siku zote heri utakula nini kuliko nitakula na nini. Pia ni bora kuishi maisha duni yenye amani kuliko kuishi maisha ya kitajiri pasipo na amani.
Venus, Marawiso, mimi nimewaelewa. Lakini mimi naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu atatujalia tu. Cha msingi ni kupambana. Kazi yetu tusiidharau. Yaani mimi sasa hivi nimeridhika kabisa, bora nibaki zangu gereji, wewe uendelee kuwa meneja, wewe bwana sasa hivi mimi na wewe sasa hivi tufanye tu utaratibu tu na majukumu. Au unasema?
Ni kweli jambo hili la msingi sana, kwa sababu kabla kama hamjapata mtu sahihi wa kuwa naye, hizi ndondo hizi zinaweza zikasababisha matatizo. Kwa hiyo jitahidini, hata mimi nitawasaidia angalau kila mmoja awe na mtu.
Huyu kwa tamki wake anajifanya kutugea ushauri sisi.
Unajua sikiliza, mimi kuna wakati nilikuwa namuona huyu bwana mdogo kidogo hivi.
Bwana. Kuna wakati shetani anakuwa malaika ujue. Yaani shetani huwa anabadilika. Sasa mimi tayari nishabadilika na nishaona faida ya kukaa na mtu mmoja iko wapi. Kwa hiyo badilikeni, oweni. Pamoja na mimi nimechukua tu kwa mkopo, sielewi maana.
Sikiliza, sio mkopo. Wewe cha msingi sasa hivi mimi ndo baba yake yule.
Sasa ushaona bwana wewe tulia. Wewe baba vipi wakati wote tuko pamoja bwana?
Sasa wewe unadhani atapokea posa nani?
Wewe utatoa hela wapi sasa?
Mtihani.
Wewe unataka hela yake.
Na Bibi Simba yupo kashatangulia mbele zake. Sasa hapo basi mimi namshukuru Mungu kwa sababu itakuwa zawadi kubwa
Usituongeleshe sana. Shemeji. Ina maana msosi bado au?
Nakaribia.
Ah, njaa bwana zinauma.
Unajua kupiga story kwa watu nawaza misosi.
Ah, huyo sindikana kacheza mchezo wa kuigiza na muigizaji au umemsahau? Bwana. Sisi bwana, japo mazungumzo ya kule kazini tulioongea, tumeona tuje tena hapa ili tuweze kuongea na wewe. Unajua hapa tulikuwa watatu sisi. Tukiwa kazini, tunarudi hapa tunakuacha mwenzetu, lakini saizi upo na mtu hapa. Sasa huyu mtoto wa watu tunakaa kaa naye vipi?
Maana kuna leo na kesho.
Maana hata hilo jambo mwenyewe linanitatiza sana, sielewi. Kwa sisi binadamu huwezi jua, inaweza katokea lolote afu hata kwa kuanzia hatuelewi. Ila nilichowaza kwamba twende kwenye ngazi za serikali tutoe taarifa na yeye ionekane kama mkazi wa mazingira haya ili ieleweke, hata kama ikitokea tatizo basi tujue kama tunaanzia wapi.
Rawiso sasa unakuwa. Mimi na imani. Maana mwanzo angeanza kusema mnaanza kunionea wivu, mnataka kuninyang'anya, si kufanyaje, si vipingamizi unavileta havina maana hivi na hivi, lakini umewaza kitu ambacho chenye maana na chenye msingi mkubwa sana.
Mimi nilikuwa nafikiria kama hivyo ulivyokuwa unasema. Maana angetulopokea neno hapa tusingekuwa hata na hamu ya kikao hiki.
Umeona?
Lakini kwa hapa baba, nakupa hongera kwa mawazo yako hayo uko sahihi. Sasa hii sio jambo la kusubiri wala la kusema ngoja ngoja. Maana ngoja ngoja umiza matumbo. Cha msingi ikawa vizuri tukaongozana wote.
Kwa sasa hivi itakuwa ngumu sana. Labda asubuhi tudamke kabla ya kuenda ofisini, kazini, tukitoka kule tuelekee kazini.
Kweli?
Alafu kingine, mimi namba za yule kiongozi wa serikali ninazo.
Aha.
Kwa inawezekana tukampanga kabla hatujafika eneo husika au ofisini kwake, tukamjulisha kwamba yupo au hayupo. Si unajua sisi wana viongozi unaweza kumkuta yuko pilika pilika mtaani anashughulika hiki na hili.
Ni kweli.
Kwa hiyo labda tuanze kumpanga, ikisha kuwa fresh basi tunaenda pale kwa uhakika kabisa. Maana hapa hatupo kule kwa bibi.
Na
Sawa.
Samahani mke wangu, kumradhi mke wangu,
tunafanya jambo kwa wakati.
Sawa.
hatupo kwa Bibi Simba hapa.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe. Tumezungumza sana. Lakini hatujajua mawazo ya mama hapa anasemaje. Shemeji. Maana wewe sasa tunatakiwa tukuite madam. Wewe unafikiriaje? Ni vizuri tu au unaona tu sawa tu kukaa hapa afu hamna mwelekeo aina yoyote?
Mke wangu, ongea ongea ongea. Hao ndio shemeji zako sasa hivi. Ongea tu, usijali.
Toa mawazo yako uliokuwa nayo.
Ongea kile unachofikiria.
Shemeji, sisi tuzoee, sisi vibweka ni kawaida yetu.
Kawaida tu.
Hapa tunajivisha kidogo kilemba cha ukoko kwa sababu saizi kidogo mwenzetu kakua, lakini kama kipindi kile ulivyoona vibweka vyake kule, yuko hivi hivi.
Ongea ongea.
Wewe usiwe na wasiwasi. Kama una jambo la kutuuliza, tuulize.
Ongea tu, usijali. Kama kuna kitu unawaza tofauti, kama una mawazo tofauti na hayo, wewe usiongea tu. Kuwa free.
Shemeji zangu mimi nimewaelewa. Hata jana usiku tulikuwa tunazungumzia hayo hayo.
Shemeji.
Shamera.
Sawa, sawa, hamna shida. Shemeji, mimi najisikia kiu. Kiu ya maji.
Ongea vizuri. Unasikia kitu na shemeji yako tena?
Kiu ya maji. Unaona? Ushaanza habari zile.
Ameshaanza utoto.
Kiswahili vinakosana kidogo. Kiu unaposema kiu, fafanua kiu ya nini?
Kwa hiyo wewe unawaza nini?
Wewe unawaza nini?
Labda mko na kiu ya utajiri. Mlivyoenda kwa Bibi Simba mkapata mlioyapata. Lakini na mimi ni angalau kidogo nimeambulia.
Unaangalia usalama.
Naangalia usalama. Nimeambulia kidogo.
Basi poa, hamna shida.
Kiu yetu ya utajiri imetuponza leo. Kiu hiyo imetuponza leo.
Kiu yetu ya utajiri imetuponza leo. Kiu hiyo imetuponza leo. Ama kweli usichokijua ni usiku wa kiza, usemi huu walisema wahenga. Ama kweli usichokijua ni usiku wa kiza, usemi huu walisema wahenga. Tumlilie nani?
Action.
Vipi, una shida gani? Mesahau na tatizo nani masuala ya kilingeni?
Oya. Namba 25 sasa hapo.
Babu jinga hivi.
Action.
Hello.
Rawiso ulipika msasa.
Unacheka mbona nabeba mkate nini hapa? Sogeza kidogo.
Si tuliweke hivi, tulikate hivi.
Alafu hivi. Tunakaa.
Tunatandika mkeka huko.
Kwa huko.
Sio tunakaa mbele.
Si hapa.
Kameraman anakaa wapi?
Tukae hivi hivi hivi. Hivi.
Kwa Mkeka ukae hapa.
Kamera anakaa hapa sisi.
Miguu yakae hapa.
Eh.
Hapa bora hata nirudi nyuma kuliko kusogea mbele.
Rudi hivi.
Eh.
Tena
hapo peleke hivi. Hapa hapa nakaa.
Action.
Kwa daftari tunalo sisi.
Ni bora kufa macho kuliko kufa moyo. Lakini sisi zimezirisha hadhi.
Oya. Unataka kucheka sura yako mbona sio?
Unacheka bwana.
Hata mwanzo ujue ilikuwa hivi hivi.
Tabasamu nini pumbavu?
Anatabasamu wakati sisi
Sini tumeirahisisha hapa kwamba fupi kabisa.
Poa, tuanze bwana.
Tunamchosha.
Umestuka fresh lakini sura
acha tabasamu.
Tupitia kwenye misitu tumelala. Kiu hiyo imetuponza leo.